Siku hiyo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, takwimu zinaonyesha kwamba idadi kubwa na wazazi hapa nchini hukabiliana na changamoto za kuwapeleka watoto wao kupata elimu ya ziada baada ya masomo ya sekondari. Akizungumza katika warsha iliyowaleta pamoja wakazi wa Molem hapa Nairobi, kiongozi wa vijana katika eneo hilo Dan Njenga ameeleza kwamba ipo haja kwa serikali kuwashikilia mikono kwa juhudi zao za kuwapa wanafunzi elimu, huku akiongeza kwamba vijana ndio wengi na ndio ambao ni tegemeo la siku za usoni katika taifa hili.
Ukiangalia the population ya watu, ndio mtu ameperform vizuri, lakini ana hiyo uwezo ya kujilipia masomo. So tumekuja as a link kusaidia hao vijana. You have a goal to reach, but hiyo uwezo ya kujilipia the tuition fee imekuwa ngumu. So tumekuja hapa kuwasaidia kila mtu achieve goal yake.
Tuna grow kama mayouth, especially ukikam kwa sisi wasichana, itatusaidia tukue, tupate jobs opportunities.
Tumeweza kucome up na this program to make sure that hizi mtaa zetu ambao wazazi hawawezi kumudu ile school fees wamepata nafasi ya watoto waweze kujieducate wenyewe, because you have this person mwenye ako na that dream ya kukuwa an engineer ama ya kukuwa that chef, lakini hana nafasi. We are the majority as per Kenyan population, we are the majority, and therefore the government need to lobby more resources into this sector, in sectors that are supporting youths.
Na baadhi ya wanasiasa wa upinzani wameikosoa serikali kwa madai ya kulaani mikusanyiko.